Funza kwamba kumbe neno la Mungu hatuna expiry date. Kuna mambo mengi tu yanakuwa na expiry date kwa hii dunia. Haleluya.
Amen.
Hata wanadamu wanawekewa expiry date kwa Biblia, lakini we shall outlive our lifespan ama our expiry date. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu tumeokoka, we shall outlive our expiry date. So ni neno la Mungu hilo ya kwamba tutakuwa na afya. So hiyo si ni guarantee ya kwamba tuta outlive our expiry date.
Amen.
Sasa nao uko na nini na kitu cha kushikilia. Hata Biblia ikisema ati siku za mwanadamu ni 70, uko na vazi ya kukwamilia. Ukwame kwa hiyo vazi. Useme mimi I'm going to outlive my expiry date. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni hivyo vile lilivyo, yani tunalipokea with simplicity. Kwa urahisi hivyo hivyo linavyokuja tunalipokea hivyo hivyo with all the simplicity.
Amen. Amen.
Ndio neno la Mungu linataka hivyo, yani kama watoto wadogo tunalipokea hivyo hivyo, kwa vile ufalme wa Mungu umefananishwa na kwamba ya kwamba na watoto wadogo.
Amen. Mhm.
The kingdom of God is likened, yani imelinganishwa, it has been compared to little children.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na sasa tukaambiwa hata usipokuwa kama watoto wachanga, ati watu hawatauona ufalme wa mbinguni. Hallelujah.
Amen.
Hivyo ndivyo yani inakaa na simplicity namna hiyo, si macomplication nyingi. Hallelujah. Hata saa zingine uokovu, mtu ako kwa dhambi anataka kuokoka, tunaifanya so scientific, so complicated, iko na formula sijui tunaiweka na mpaka sijui iwe na chemical reaction vile, yani sasa vile physics na vitu kama hizo. Haleluya. Lakini neno linasema nini? Kuja tubu dhambi, uombewe, zisamehewa, umeokoka, as simple as that. Mpaka mtu anasema yani the deal is too cheap to believe.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu, the deal is just too cheap to believe.
Amen.
Hata wengine wanasema ati when the deal is too cheap, think twice. But then hivyo ndivyo neno la Mungu liko. The deal is so cheap, na watu wengine wanashindwa hata kuliamini kwa sababu it is that way. Hivyo hivyo tu, pastor, umeniomba hivyo hivyo nimepona. Umepona. Hivyo hivyo tu. Haleluya. Kuna nilienda Wajir nikakutana na wagonjwa wengine ambayo ni complicated. Usipomdunga shindano, wewe ni daktari ulisomea chini ya miti, udaktari wako hata ni bure kabisa. Usipomdunga shindano, hiyo community for security reasons sitaitaja. Usipomdunga shindano, wewe usijui udaktari wako ulisomea hapo, ulisomea chini ya miti. Sasa mpaka sasa akija haraka haraka akiwa huko umeanza kutayarisha drip. Tena ni maji tu, normal saline, inaitwa normal saline ama dextrose. Dextrose ni ile ugali umekula, glucose, na normal saline si ile chumvi unakunywanga nyumbani. Unaanza kuitayarisha haraka haraka drip. Unamwona ndio ametokea pale. Ndio akija umwanzishe drip, anasema huyu daktari ni hapa. Haleluya. Na maji labda angekunywa hata kwa mfereji. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu ni psychological,
Mhm.
hata haina haja msinde mkisumbuana na mtu. Bwana asifiwe sana.
Tunasikia.
So neno la Mungu ni kwamba hivyo ndivyo lilivyo, na tunashukuru Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu limetujia kwa usahihi, nimepata point ya kwamba neno la Mungu halina expiry date. Inaenda too fast.
Mhm.
Yani it is good, yani hata nani niliingia kwa gari nyingine, don't drive too faster than your guiding angel. Yani una drive gari mbio zaidi hata kuliko yule malaika anakuguide. Umewahi kukuta na hivyo vibao kwa nini kwa matatu? Don't drive faster than your guiding angel. Yani mpaka una overtake guiding angel, unamwangalia kwa side mirror. Vile umerarua barabara. Faster than your guiding angel. Hallelujah. Sasa hivyo ndivyo dunia inaenda. The world now is driving faster than their guiding angel. Mpaka wanamwangalia kwa side mirror. Wanamwekea wiper. Ati wamemuovertake. Na hivyo ndio wanaona ati ni ufahari. Your guiding angel. Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu ni mwaminifu ya kwamba tutaenda sambamba na neno la Bwana hapa kwa hapa.
Haleluya. Neno la Mungu tunaenda nalo hapa kwa hapa, ndio litakalotusaidia. Amen.
Amen.
Kwani sasa si mambo yamedhihirika waziwazi? It has been proved. Alafu one thing, challenge comes after a challenge. Mkifikiri mmetoboa hii, mnakuja challenge nyingine. Alafu technology tena, the more advanced in technology, the more complicated the world becomes. Hallelujah. Ukitengeneza gari mpaka urudi uweke zebra crossing, kwa sababu hiyo gari tena it is a risk to yourself. Mpaka urudi uchore ma zebra crossing, ama uweke ma bumps, ama uweke signpost. Yani the more the world technology is advancing, the more complicated the world becomes. Hallelujah. Lakini neno la Mungu, it is the same yesterday, today and forever. It does not change. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tukiwa na neno la Mungu, we have everything. Ni kama yule mtu, unaona sasa hii tunaambiwa tuko na chanjo ya corona. Kuna chanjo ya corona watu wanadungwa. Unajua vaccine ni nini? Vaccine ni ile ile germs za ule ugonjwa. You are introduced to the, yani your body antibodies, yani mwili wako uko na ile defense mechanism, kinga za mwili. Sasa zinakuwa provoked, zinachokozwa. Sasa kama ni nini, kama ni nyuki, unataka kujikinga na nyuki mpaka uje uchokozwe na nyuki, ndio ujitayarishe kwa nyuki. Kama ni siafu mpaka uje uchokozwe na siafu, ndio ujitayarishe kwa siafu. Haleluya.
Mm.
Kwa sababu kama sasa ndio hiyo siri ya vaccine. Mwili wako unakuwa introduced ugonjwa, alafu una develop antibodies against ule ugonjwa, kwa sababu ni kama umesense, yaani unaamshwa, ulikuwa umelala, sasa unaamshwa. Haleluya. Hiyo ndio maana ya vaccine. Sasa neno la Mungu ndio vaccine.
Mm.
Haleluya. Ukidungwa hiyo vaccine, sasa hii ni vaccine ya kila kitu.
Mm.
Haleluya. Yani vaccine maana yake ni nini? To build immunity.
Immunity.
Sasa kama unataka kubuild immunity kwa maisha ya kila mmoja wetu, basi tuwe na neno la Mungu ambayo ndio vaccine ime outdo, it has out nini, out done all other vaccines. Hallelujah.
Amen.